Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine. Hiki ni Chuo Kikuu Mzumbe na si jambo lingine linaloendelea hapa bali ni mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu Mzumbe. Mahafali hii ni maalumu na muhimu sana. Mahafali ni adhimu na aushi kwa sababu tumeungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan yupo hapa leo. Akiwepo rais hapa leo, ina maana Tanzania na serikali ipo hapa. Mama, tunakukaribisha sana na tunakushukuru sana kwa kututembelea Chuo Kikuu Mzumbe, kwa kuiheshimisha Mzumbe. Mtazamaji wa Lupogo TV, tuungane na Lupogo TV kuona mahafali hii adhimu kabisa ya Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo tumeungana na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahafali kubwa, mahafali kabambe kabisa ya mwaka 2024 Chuo Kikuu Mzumbe. Na hapa ni kampasi kuu Morogoro, hapo ndo jikoni kwa Chuo Kikuu Mzumbe. Usiache pia kutufuatilia katika mahafali zetu nyingine, campus zingine au ndaki zingine kama ndaki ya Mbeya na ndaki ya Dar es Salaam. Mimi ni Daktari Isaya Lupogo, tuungane pamoja kuangalia nini kitatokea katika mahafali ya 23.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda.
Wahitimu wenzangu, wazee na wote mlioalikwa hapa, asanteni sana kwa kunisikiliza. Na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimekutana na mhitimu hapa mchangamfu kweli kweli. Karibu kwanza ujitambulishe, wewe ni nani na utuambie leo unatarajia kutunukiwa shahada ya nini? Karibu.
Asante, nashukuru sana daktari. Kwa jina naitwa Aziza Makala, ni mhitimu wa shahada ya kitivo, kwanza natokea katika kitivo cha sayansi za jamii, na hitimu bachelor ya elimu ya juu katika somo la Kiingereza na Kiswahili. Siku ya leo ninao furaha sana kwa kushiriki mahafali hii. Napenda kutoa shukrani zangu na pongezi kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwao nina furaha na nina imani kwamba kwa kudra zake Mwenyezi Mungu amefanya na tumefikia leo hii katika mahafali yetu.
Naitwa Agripina Masashua, mimi ni mhitimu wa Masters of Science in Economics, lakini pia ni assistant lecturer hapa Chuo Kikuu Mzumbe.
Wow, jamani Mungu anawabariki watu jamani. Yaani anahitimu lakini ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu Mzumbe, ni mwalimu, alafu pia nitaje na vingine. Hivi jimbo lipo wazi au limeshachukuliwa?
Jimbo lipo wazi.
Jamani nyinyi tu jamani ambao hamjaoa kama sisi, jimbo lipo wazi. Umeambiwa anahitimu masters halafu ameajiriwa Chuo Kikuu Mzumbe. Hongera sana sana na nawatakia kila la heri katika mahafali kubwa ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano yupo hapa. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza kabisa Chuo Kikuu Mzumbe mnaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana.
Asante sana. Karibuni wote.
Mtazamaji wa Lupogo TV, nimekutana na mhitimu mwingine hapa. Kama unavyoona ukimwangalia unaweza ukajua kwamba yeye ni mtu wa wapi na ni watu wa aina gani. Ni kati ya watu ambao wanawakilisha sana Utanzania, utamaduni wa Kitanzania. Atajitambulisha mwenyewe. Jina lako nani bwana?
Kwa majina naitwa Mungele Mlela Rwarikoi. Nimehitimu Chuo Kikuu Mzumbe 2024. Nimesoma Bachelor of Human Resource Management.
Hongera sana. Hebu jitambulishe, wewe ni mtu wa wapi, unatokea wapi? Naamini kabisa japo watu wanaweza wakajua kulingana na mavazi yao na mavazi yako, lakini unaweza ukatuambia unatokea upande gani katika hapa Tanzania?
Tanzania mimi nimetokea upande wa kaskazini, mkoa wa Manyara, wilaya Kiteto, kijiji kinaitwa Makame.
Unajisikiaje unavyohitimu hii shahada yako ya awali siku hii ya leo katika mahafali kubwa ambapo mnaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni nafasi ya kipekee, mimi napenda kushukuru kwa sababu ilikuwa sio kazi rahisi, lakini Mungu atusaidia tumeweza, na nafasi ya kipekee pia kwa sababu tunakuja kujumuika na kumuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Nakutakia kila laheri na nakutakia utumikiaji mwema wa hiyo shahada yako.
Nashukuru sana.
Asante sana. Bado tunaendelea kutalii viunga hivi vya Chuo Kikuu Mzumbe ambapo leo ni mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu Mzumbe ambapo tupo tunasherehekea na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoja tuambie, huyu atuambie leo yeye ni nani amebahatika kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Naomba ujitambulishe tafadhali.
Asante, naitwa Isa Muhammad Isa, ni mkufunzi msaidizi Chuo Kikuu Mzumbe.
Kutoka kitengo gani? Chuo Kikuu Mzumbe kuna vitengo vingi, kuna kitengo cha kitivo cha sheria, kitivo cha sayansi za jamii. Wewe unatokea wapi?
Natoka shule ya utawala na management.
Asante sana. Wewe unajisikiaje kusherehekea mahafali ya Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu ni mahafali ya tofauti na mahafali zingine. Tumeona kumekuwa na heshima ya uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho ni kitu cha kipekee. Kwa mwaka huu amebahatika kuwa na mahafali ya tofauti na ni kitu kizuri kuwa sehemu ya historia hii ya kusherehekea pamoja na Mheshimiwa Rais.
Wewe ukiwa mmoja wa walimu wa Chuo Kikuu Mzumbe, una ujumbe gani kwa wanafunzi wako ambao leo wanahitimu shahada zao mbalimbali, shahada za awali, astashahada na stashahada pamoja na shahada za umahiri na uzamivu?
Ujumbe wangu kwa wanafunzi hasa vijana wenzangu ni kwamba tumemaliza, tuende sasa mtaani tukatumie fursa na uwezo wetu ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Degree ni kitu muhimu kwenye maisha, ila haiwezi kuleta matokeo kama hatutoweza kutumia fursa na uwezo ambao tulionao ili kuweza kubadilisha maisha yetu.
Asante sana na kutakia kila la heri na hongera sana kwa kuaminiwa na Chuo Kikuu Mzumbe kuwa mmoja wa walimu wa chuo kikubwa.
Asante sana, nashukuru.
Nipo na muhitimu hapa, atajitambulisha mwenyewe na atatuambia yeye ni nani na anahitimu shahada gani. Karibu sana, tuanze na utambulisho kwanza.
Asante sana. Kwa jina naitwa Juma Gatson. Mimi nimehitimu Bachelor of Arts with Education in English and Swahili.
Hongera sana. Kwa hiyo kumbe wewe unaenda kuwa mwalimu wa Kiswahili na mwalimu wa Kiingereza. Hebu tuambie kwa kifupi unategemea kuifanyia nini hii shahada yako ambayo unaimaliza leo?
Cha kwanza kabisa shahada niliyojifunza, nataka nifanye ubunifu wa kutengeneza, kuandika vitabu, stori mbalimbali, hasa upande wa fasihi. Watu wengi hawajabezi sana katika fasihi ya watoto. Kwa hiyo nitajitahidi sana niandike fasihi ya watoto, simulizi mbalimbali ambazo zitakazowavutia na mimi kunisaidia kupata kipato. Na vile vile namshukuru Mungu kwa sababu wakati nasoma nilifungua ofisi yangu ya kubandika stika. Ni mbunifu, najua ufundi, kwa hiyo nitaendelea nayo pia. Nikipata muda wa ziada nitakuwa naandika hivyo vitabu vya fasihi ya Kiswahili ya watoto.
Asante sana, nakupongeza sana mjasiriamali mzuri na nakutakia kila laheri.
Asante sana. Ofisi yangu iko Changalawe, maeneo ya karibu na kwa Kweka pale. Karibuni sana.
Okay, sasa hapo kwenye ofisi hapo, na ofisi inajishughulisha na nini? Ni vizuri uparudie na baadaye utoe na namba ya simu. Ofisi inajishughulisha na nini na baadaye tuambie unapatikanaje.
Okay, ofisi yangu inahusika na masuala ya stika. Tunabandika stika kwenye simu, PC, laptop, ukutani, mezani, hata gari, pikipiki, zote tunahusika nazo. Namba ya simu nitafute namba ya WhatsApp 0733670025.
Huwa tunaheshimu na kujali sana watu kama nyinyi ambao vijana mnajishughulisha, wajasiriamali. Mungu akulinde, akubariki katika biashara yako ili uweze kupaa zaidi na zaidi.
Nashukuru sana daktari wangu. Asante.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, bado tupo katika viunga vya Chuo Kikuu Mzumbe Campus Kuu Morogoro, na leo ni mahafali ya 23 ya chuo hiki kikubwa kabisa, Chuo Kikuu Mzumbe. Kumbuka tu kwamba katika mahafali hii leo tumeungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwetu Chuo Kikuu Mzumbe tafadhali. Sasa hapa nipo na wadau wenyewe, wataniambia kwanza, tunaanza kwanza kujitambulisha, wewe ni nani na umesoma shahada gani. Baadaye nitawauliza wanajisikiaje kumaliza siku hii ya leo ambapo wanaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuanze na hapa, jina nani na umesoma nini?
Kwa majina naitwa Sekelaga Charles, nimesoma Bachelor of Laws.
Oh, asante sana, mwanasheria adhimu kabisa. Hapa?
Kwa majina naitwa Rema Manyama, nimesoma Bachelor of Laws.
Asante sana wanasheria, hapa lazima nitetemeke kidogo. Hapa?
Naam, kwa majina naitwa Laurent Raphael, nimesoma Bachelor of Education with English and Kiswahili.
Huyu mwana Kiswahili mwenzangu huyu. Asante sana.
Okay, kwa jina naitwa Claudio Jofa Mwanoima, nimesoma shahada ya kwanza ya sheria.
Asante sana mwanasheria.
Kwa majina naitwa Happy Simbi Kengeta, nimesoma Bachelor ya Kiswahili na English.
Oh, kumbe hapa nipo na watu mchanganyiko kabisa. Jamani, kwanza mimi ninapenda kuwapongeza sana sana kwa kuruka viunzi, mmeruka supplementaries mpaka leo mmemaliza. Lakini Kitu kikubwa zaidi leo mnamaliza pamoja na mnahitimu mkiambatana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nijue mnajisikiaje, lakini swali hili unapojibu unaambatisha na kwamba utaenda kuifanyia nini shahada yako ambayo unaimaliza siku hii ya leo. Kwa hiyo kuna maswali mawili hapa. Unajisikiaje kuhitimu huku mgeni maalum akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini unamaliza leo unaenda kufanya nini wilayani na degree yako?
Kwa kweli tunajisikia vizuri, ni siku ya kipekee kwa sababu kumpata rais kwenye mahafali ni mara chache. Kwa hiyo tunajisikia vizuri na tumefurahi sana. Na sisi kama wanasheria tutaenda kusimamia kile tulichofunzwa, tutasimamia sheria na haki katika jamii zetu.
Asante sana, nakutakia kila laheri mama.
Asante sana.
Hapa
Mimi hapa yani nafurahi sana, yani ni siku ambayo siwezi nikaielezea maishani kwangu pote, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakitamani kwa muda mrefu nikipate. Lakini pia nashukuru katika mahafali haya nitashiriki na Mheshimiwa Rais, naamini yatakuwa mazuri zaidi, yani I'm so excited. Lakini pia katika shahada yangu ya sheria ninaamini nitaenda kutenda haki kutokana na kile ambacho nimekuwa nikijifunza katika miaka yangu yote mitatu hapa Mzumbe, na nitaitendea haki. Asante.
Swadakta, hongera na kila laheri hapa.
Naam, binafsi nina furaha sana isiyoelezeka. Kiukweli nina furaha sana kuona kwamba mwaka huu tumefanikiwa kumpokea Mama Samia kabisa amekuja hapa. Lakini pia niseme kwamba kuhusu shahada yangu ya ualimu, nimesema watoto lazima wafaulu vizuri, na sio wafaulu tu, ni kwamba wameshaanza kufaulu. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo pia.
Asante sana, kila laheri.
Okay, asante. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Personally nafurahi sana kwa uwepo wa Mheshimiwa Rais mahali hapa na nimkaribishe sana mahali hapa, ni mahali pazuri kama ambavyo mwenyewe amewahi kupita mahali hapa, ni mahali pazuri, ni mahali sahihi kabisa. Kwa niaba nafikiri kwa watu wengi tu ambao wanahitimu siku ya leo tunafurahi sana kwa uwepo wake, lakini mimi kama mwanasheria ambaye nimehitimu mahali hapa namshukuru Mungu na niahidi kwamba tu nitakuwa mtumishi mwema kwa ajili ya jamii yangu na nitatumia elimu ndogo ambayo nimeipata na naamini ni kubwa sana, itanisaidia na nitaweza kutoa hata elimu ya sheria kwa watu. Watu wengi wamekuwa wana shida kubwa sana elimu ya sheria, basi kwa nafasi ambayo nitaipata hata ndogo tu nitaweza kufanya kwa nafasi yangu. Asante.
Asante sana, kila laheri.
Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa kufikisha siku hii ya leo, sababu haikuwa rahisi, ila Mungu ndo ameweka mkono wake. Kuhusiana na uwepo wa Mama Samia, namkaribisha pia, nafurahi kuwepo katika mahafali ya 23. Na kuhusiana na shahada yangu nilopokea, naahidi, namwomba Mungu anipe ujasiri ili niweze kufanya kazi kwa imani na naamini nitafanikiwa.
Asante sana, mimi ninakutakieni kila laheri na hongereni sana kwa kumaliza siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu hawabariki sana na mahafali njema. Tuseme Mama Samia hoye!
Samia oye!
Safi sana. Karibu sana mama, tunakushukuru sana kwa kutuheshimisha Chuo Kikuu Mzumbe. Umeungana nasi, hakika kwetu ni heshima kubwa sana. Na mama, Mungu akubariki sana, au uendelee kutuongoza vema. Asante. Yes, right. Na mtazamaji wa Lupogo TV, bado tupo katika mahafali hii kubwa kabisa, mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu Mzumbe, na hapa nimekutana na mhitimu wa shahada ya juu kabisa. Unajua hizi shahada kuna shahada ya awali, ukiachana na ile astashahada na stashahada kwa maana ya certificate na diploma, kuna shahada ya awali, kuna shahada ya umahiri, lakini ya mwisho kabisa ni shahada ya uzamivu au kwa Kiingereza tunasema PhD. Na hapa nimekutana na mmoja wa wahitimu wa shahada za uzamivu. Ninaomba kwanza ajitambulishe, afu kabla ya mahojiano nitampa kwanza hongera na pole kwa safari ndefu, kwa sababu safari za PhD ninazifahamu vizuri. Naam, tuanze na utambulisho kwanza.
Jina langu naitwa Dr. Constantine Robert Matimo.
Asante sana. Kwanza ndugu yangu, pole na hongera kwa safari nzito.
Asante sana, asante sana.
Ninakupatia hii pole na hongera kwa sababu hii safari ninaijua, kwa sababu na mimi pia ni mzamivu, nina PhD. Hii safari, ndugu mtazamaji wa Lupogo TV, ni safari ndefu yenye vigingi vingi, yenye milima mingi. Kwa faida tu ya watazamaji wa Lupogo TV na Watanzania wengine, tunaomba utuambie wewe shahada yako hii kubwa ya uzamivu umemakinikia katika eneo lipi?
Shahada yangu ya uzamivu nimejikita zaidi kwenye visababishi vinavyosababisha matumizi ya data kwa ajili ya kuboresha huduma za afya katika Katika afya ya msingi katika hospitali za wilaya nchini Tanzania.
Asante sana. Ninajua shahada yako ya uzamivu umeifanya katika lugha ya Kiingereza. Labda pengine unaweza ukatuambia ile title yake, mada yake inasemaje ambayo umeifanyia. Unajua hii lugha ya Kiswahili pia ina msamiati mgumu sana wakati mwingine. Ngoja tusikie title yake ilivyo katika lugha ya Kiingereza, huenda pengine tunaweza tukaipata kwa utulivu zaidi.
Kwa Kiingereza title yangu inahusu Determinants of Health Data Use for Improvement of Health Service Delivery in Selected Cancer Hospital in Tanzania Mainland.
Asante sana. Msimamizi wako ni nani? Ni profesa nani?
Msimamizi wangu ni Profesa Henry Abraham Moleli.
Asante sana. Hongera sana kwa kutamatisha safari yako ndefu hii ya shahada ya uzamivu.
Asante sana, nashukuru sana kwa mahojiano mazuri ambayo tumefanya kati yangu mimi na wewe.
Lakini nimeona umefuatana na familia yako, si mbaya, na wao tukawapa nafasi ya kujitambulisha wao ni akina nani na wana mnasaba gani na wewe. Tuanze na hapa mama.
Asante. Mimi naitwa Mwalimu Matinda Mwinuka, ni mke wa Dr. Matimo.
Wow, hongera sana kwa kuwa na mume ambaye sasa hivi ni daktari. Unajisikiaje kuwa na daktari leo? Kuanzia leo unakuwa mume wako ni daktari. Unajisikiaje mama?
Najisikia furaha sana.
Hongera sana sana sana.
Asante.
Tuje kwa mwingine, mama hapa. Wewe ni nani na uhusiano wako na huyu daktari mpya kabisa leo ni upi?
Kwa majina naitwa Edith Matimo. Mimi ni mtoto wa Dr. Matimo na nimefurahi sana kuja leo kwa ile level aliyofikia, amenishawishi na mimi nitafikia na nitapita zaidi kuliko.
Una deni kubwa sana la kumlipa baba. Je, utaweza kumlipa?
Nitamlipa.
Hongera sana kwa kuwa na baba ambaye leo hii amepata elimu ya juu kabisa. Unajua mtazamaji, labda pengine kama hujui, hakuna shahada nyingine zaidi ya shahada ya uzamivu. Hongera sana kwa kuwa na baba wa aina hiyo.
Asante sana.
Jamani, nawatakia mahafali njema na hongereni sana kwa kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahafali ya kipekee kabisa.
Asante sana, asante sana kwa mahojiano mazuri.
Mtazamaji wa Lupogo TV, na hapo ndo tunafika tamati ya mahafali hii ya 23, mahafali ambayo ilikuwa nzuri tamu, ambapo tumeungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama huyu ambaye anatupenda Samia Suluhu Hassan. Mimi jina langu ni Daktari Isaya Lupogo na kuthamini wewe mtazamaji wa Lupogo TV kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu Mzumbe. Kumbuka tu Chuo Kikuu Mzumbe ni kikubwa sana, na hapa tulikuwa ni Morogoro Campus Kuu, jikoni kabisa Morogoro, wanaita mji kasoro bahari. Tukutane wakati mwingine, asante sana.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.